Jana kuna moja ya mahojiano yaliyofanyika na yalikuwa yakimhusisha rais wa shirikisho la mpira Tanzania, ndugu Wallace Karia, na kwenye hayo yamesikika kwamba timu ambayo imefaidika zaidi na uongozi wake ni Young Africans, huku akidai kuwa hao wanaotaka bodi ya ligi isimamishwe, wao uongozi wao upo sawa. Nipo na Mikoi Kisugu kupiga naye stori mbili tatu katika yale ambayo yeye pia ameyafuatilia na kuyashuhudia pia. Hali yako iko vipi kaka Mikoi?
Hali iko njema sana. Lakini hali iko njema sana, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hakika lazima niseme katika siku ambayo nimeamka na faraja sana, leo nimeamka na faraja.
Naam.
Lakini moja ambalo lisababisha mimi niamke na faraja kwa namna ambavyo kama ulivyozungumza hapo awali, kusikia nizungumzie sijui neno hotuba au mahojiano ya mmoja wa wajumbe wa kamati ya utendaji wa shirikisho la soka barani Afrika, mmoja ya rais wa shirikisho la chama cha Afrika Mashariki na Kati kwa maana CECAFA.
Okay, CAF. CECAFA.
Lakini pia nilivyosikiliza mahojiano ya rais wa shirikisho la soka Tanzania kwa maana ya TFF Mheshimiwa Wallace Karia, leo limeniamsha nikiwa na morali sana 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 zaidi ya sana.
Karia. Limekupa nguvu?
Lakini imenipa nguvu kwa sababu kuna muda mwingine kuna mambo haya yanatokea, watu tukiwaambia wanakuwa namna ambavyo tunavyozungumza hawataki kutusikia, lakini mwisho wa siku kwa namna ambavyo yalivyokuja kutokea ndio wanakuja kuamini kwamba kile ambacho nyuma tulichokwenda kuzungumza kinakuwa sawa sawa. Lakini nimwambie tu au niwaambie tu wa Tanzania, misemo imekuja hii si kwa sababu misemo hii watu wameamua kuitengeneza tuiache kama ilivyo, lakini misemo imekuja kwa maana ya kukaa kutukumbusha sisi kinachoendelea na kilichopo. Waswahili siku zote wanasema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo.
Ndivyo wakuavyo.
Lakini yawezekana dhamira aniye kulea sio ovu, ila mapokezi ya wewe ambaye uniolelewa unapokea kwa maovu.
Wamefaidika, mnatafsiri vipi hiyo kauli? Okay.
Hata mimi nilikuwa najua katika miaka mitatu hii, moja katika timu ambazo zimefaidika na shirikisho la mpira barani, nani, shirikisho la mpira Tanzania, moja ya vilabu vilivyofaidika na bodi ya ligi basi ni Dar es Salaam Young Africans.
Tanzania. Eti
Ukiachia mambo mengine, leo unapozungumzia Yanga ndio bingwa mara tatu wa NBC.
Mara tatu ndio sahihi.
Unapokwenda kuzungumzia Yanga bingwa aidha mara tatu au mara mbili Azam Federation Cup ambayo sasa hivi inaitwa CRDB Federation Cup. Unapokwenda kumzungumzia Yanga ndio imemtoa mwenyekiti wa vilabu barani Afrika.
Afrika. Hersi Said.
Unapokwenda kuzungumzia Yanga imekwenda kucheza fainali ya shirikisho barani Afrika. Mimi naamini 80% nguvu za chama cha mpira wa miguu Tanzania TFF zilikuwepo.
Kiongozi wa ngazi ya mwisho wa shirikisho la mpira Tanzania, mjumbe kamati ya tendaji ya CAF, anapotoa kauli kama hiyo inafikirisha kwa mawanda mapana. Wamebebwa kwenye nini hasa? Swali linakuja hapo na watu tunakuwa tuna maswali ambayo yanakosea majibu. Mikoi, umesema kuna vitu ambavyo ulikuwa unavijua, pengine unaelewa kuna maeneo ambayo umeona dhahiri shaili kwamba Yanga ikibebwa.
Nimesema hapa Tanzania, ukienda kwenye takwimu sasa hivi sasa za football kwa bara la Afrika, kubali kataa kwamba Simba wako juu zaidi Dar es Salaam Young Africans. Huo ndio ukweli. Lakini leo inapokuja vilabu hivi au nchi hii itoe kiongozi ambaye atakwenda kusimamia vilabu kwenye bara la Afrika, kimsingi kama demokrasia itakiwa tukae vilabu hivi, chama kitafute namna kwamba sisi tunakaa vipi kukubaliana katika vilabu viwili hivi au vilabu vyetu vya Tanzania vitoe mtu mmoja kwenda kutuwakilisha katika mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Lakini kilichokwenda ni maamuzi.
Kwamba jina lilipitishwa moja kwa moja au nini unachodhamiria kukisema?
Ndio maamuzi nimesema. Lakini kwa sababu sisi tunajua watu wa Simba ni watu wa mpira, hatukutaka kuonyesha vidole shirikisho, kwa sababu tumejua ukiona Alhamisi jua Ijumaa
Jaja.
Hapa peke yake na kuonyesha namna ambavyo shirikisho la mpira wa miguu ilivyokwenda kuhelp Yanga.
Kwenye kupata hiyo nafasi sasa.
Sio jambo dogo na sio nafasi ndogo kuwa na mwenyekiti wa vilabu katika bara la Afrika.
Na ikawaumiza pia.
Lakini leo tujaribu kuangalia yako mambo mengine ambayo tupaswi kuyasema kwa sababu tumeulizwa, lazima tuyaseme. Wana Simba tunaendelea kupiga kelele kuona kuna mtu ana interest katika ligi yetu, anadhamini vilabu zaidi ya.
Inawaumiza hiyo.
Ukisoma kwenye kanuni haipo. Kama kanuni haipo, unamruhusu vipi mtu awepo?
Tafsiri ya kubebwa inaingia hapo. Kumbe ina majibu yake namnayo pia.
Sisi kama mashabiki wa Simba tunampongeza sana Rais wa TFF Wallace Karia.
Wallace Karia.
Moja, kwa kuteuliwa kwake kwa mmoja wa wajumbe wa shirikisho la mpira barani Afrika kwa maana CAF. Tunachokiamini sisi kama Simba, kwa hii nafasi ambayo Karia tayari anayo, mimi naamini Tanzania soka letu litazidi kwenda juu zaidi.
Kwenda juu.
Jafet, kuna ukweli lazima tuongee. Soka letu limesogea juu zaidi sasa hivi. Lakini haya yote yanakuja kwa sababu ya jitihada ambazo zilizopo kwenye kulu nzima ya nchi kuhakikisha kwamba soka letu linafanyaje? Linasogea.
Linasonga mbele.
Leo nenda kaguse serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna ambavyo wanavyoweka nguvu kubwa katika michezo. Nenda kaiangalie Wizara ya Michezo
Na inapambania sasa hivi mchezo wa Simba
wanavyopambana ili kuhakikisha kwamba michezo inafanyaje? Inasonga mbele.
inasonga
Nenda kaangalie Baraza la Michezo BMT.
BMT.
Nenda kaangalie Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF kwa namna ambavyo linavyosimama kwenye michezo. Nenda kaangalie bodi ya ligi kwa namna ambavyo wanavyopambana kwenye ligi yetu. Leo hii Jafet, haiwezekani watu sita tu wakae wapambane kuhakikisha jitihada zote zinazofanywa.
Sasa ndo walitaka watu wajiuzuru, Mzee Mguto, Almas Kasongo, lakini kauli ya Wallace Karia inasema wajiangalie wao kwanza. Wapo sawa uongozi wao?
Kabla ya kauli, Wallace Karia kakoti kwenye Biblia.
Ana maana gani? Ana maana gani kusema
Unajua kuna mambo mengine anaongea rais si kana kwamba ya kwake, anakoti kwenye vifungu vya Biblia pale ambapo aliposema kwa mujibu wa Injili, kabla hujatoa kibanzi kwenye jicho la mwenzio anza.
angalia na boliti. Okay. Alikusudia nini?
Wako sawa sawa wanaoambia wenzao wajiuzuru. Leo hii Dar es Salaam Young Africans ilikuja timu kutoka Spain La Liga. Dar es Salaam Young Africans wametumia mabilioni ya pesa. Kilichofanyika watu wa mpira tunakijua, wako tayari tuseme wajiuzuru wao.
Ilifanyika nini kaka? Si walikuja kupata elimu hapa.
Nimemaliza na swali hapa. Nimemaliza na swali Jafet. Nimesema wako tayari tuseme ili wajiuzuru. Wao ndio ndio wajibu, tuko tayari sisi tuseme.
Walifanya.